Musalia na Weta. Nikaambia hii mtu alituchenga. Alituahidia barabara, maji, ameruka. Si tuende tuonane naye tumuulize. Musalia, muoga. Alikuwa anatetemeka namna hii. Anasema Omwami, mimi nikiuliza mambo ya Waluhya yangu inaweza potea. Vile mimi niko na yangu, wacha nichunge ile niko na. Nikaita Weta, wewe bwana speaker, hii Kiingereza mingi si tuende kwa Kasongo. Tumuulize barabara 1000 kilomita iko wapi? Nzoia iko wapi? Dams iko wapi? Wetangula akaniambia, wewe kijana, chunga yako kwa mimi niko speaker na hii Kasongo ni mkali, naweza kwenda kutetea Waluhya yangu ipotee. Mimi nikakuwa mjinga, lakini mjinga mzuri. Nikatetea watu yangu, yangu ikapotea. Weta akakosa kutetea watu yake, Waluhya wakapoteza, akabaki na kiti. Musalia akakataa kutetea Waluhya, akabaki na kiti. My cousins, please, tushikane, tutoe hii mtu. Na sisi tuunde serikali ya ukweli. Yale mambo tutakubaliana ikuwe ni ya kuwafuatilia, na hasa tuweke mambo ya raia mbele, sio hii ya viti ya viongozi. Na ndio mimi nikasema wacha nipoteze yangu, lakini mimi nisimame na watu yangu. Lakini tangu wanitoe nimemkaza. Umeona vile amekona? Umeona? Nikaze nisikaze? Nihangaishe nisihangaishe? Juzi amekuja pale Nyandarua kwa mazishi, mliona? Pale inaitwa Ol Kalou. Hakuna boma haina mzee. Hapo ni kwangu nyumbani. Nikamwambia Kasongo, kuja hapa pole pole. Hapa kuja hapa na kelele. Hapa ni boma ya mzee. Nikamwambia nitakupatia nafasi uongee. Nikamsomea dakika 30. Nikamwambia wewe ni mwizi. Si mliona? Alikunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Mimi niko tayari. Yule tutasikizana, tukisikizana ni Eugene nitamuunga mkono. Si ndio? Tukisikizana ni Kalonzo nitamuunga mkono. Tukisikizana ni Natembeya nitamuunga mkono. Na mimi naomba tukisikizana ni mimi mnipee. Mtanipea? Kwanza wakipea mimi. Hii jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua alikuwa anasema ati Riggy G ni mkabila, ati hana wafuasi, ati ni mlimani. Riggy G yako na wafuasi hapa hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa? Wapi wafuasi ya Riggy G? Si mambo ni hayo. Mimi naomba Bwana Natembeya, Bwana Eugene Wamalwa, Bwana Malala, mimi nimefunga mlima, kifunguo iko na huyu Justin Muturi. Kalonzo amefunga Ukambani, kifunguo iko na huyu Wambua. Nyinyi mfunge hapa, hapa Western. Akina Faruku asikuje hapa kutukana nyinyi. Nani atakaa na kifunguo? Ha? Nani atakaa na kifunguo? Au Natembeya? Ni mtafunga hapa? Mfunge hapa. Huyu jamaa tumemfungia mlima, amefungiwa Ukambani, amefungiwa Pwani. Mfunge hapa. Wajaluo pia wamefunga, akose pahali ya kwenda. Hata huko kwa Kipsigis, juzi nimekuwa na uchaguzi, karibu ninyoroshe yeye. Karibu aanguke hapo. Huyu jamaa akwame kabisa, atoke aende nyumbani, kwa sababu ni mtu ya kusumbua watu. Harambee! 202 mimi nilikuwa hapa. Tukakuja na Musalia, alikuwa vice president. Alikuwa amepotea njia, hakuwa anajua. Anakaa tu pale Mululu. Waluhya walihama kita, hakuwa na habari. Yeye ni vice president. Amesimama kiti ya bunge ya Sabatia akaanguka. Alianguka hakuanguka? Kwa sababu huyu Musalia hasikizagi ground. Hata saa hii amepotea. Amepotea hajapotea? Hata hii Weta amepotea. Hii Weta amekuwa youth winger ya UDA. Mtu amesoma Kiingereza mingi anafuata mtu ya Saladetu anaitwa Faruku. Ni aibu si aibu?